Ripoti yangu mimi nitaisubiri kutoka kwako. Kama utaniambia mwenyekiti wa kata ni shida, maelekezo mengine yataendelea. Swala ya hali ya kisiasa hapa hakuna siasa. Ndio. Kabisa. Hakuna hamasa, hakuna lolote. Wakati tunaingia pale leo, namuuliza dereva pale Ali, hapa ndo kwenye mkutano au nini? Hakuna vijana, hakuna hamasa, hakuna chochote. Inamaanisha ni jumuiya zimekufa. Hakuna. Sasa siku zote ukiona nyumba inayumba, ujue baba anayumba. Ukiona kwenye matawi kuna yumba, ujue kata inayumba. Mimi naomba niwe muwazi kabisa. Secretariat na kamati ya siasa, mshawahi kufanya ziara kushuka chini kwenye matawi? Mlifanya? Wajumbe washakuja huko chini?
Hawajaja.
Naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Walikuja hawajaja? Wamekuja. Vizuri sana. Yaani mngeniambia leo hawajakuja hapa hata kamati ya siasa nzima ningesimamisha leo. Haiwezekani mchaguliwe mwaka mzima hamjafanya ziara. Sasa naomba tutulie, naomba tutulie viongozi wenzangu. Naomba kamati ya siasa ya kata iandae ziara ya kwenda kushuka chini na mtuandalie ratiba isizidi Ijumaa. Ratiba hiyo tu umeipata kupitia kwa mwenyekiti wangu wa wilaya. Mtuambie mtaanzia wapi, mtaishia wapi, na ziara hiyo isizidi mwezi wa pili mwaka kesho. Na ziara hiyo wakati mnaenda kufanya, mfanye mambo manne yafuatayo. Kwanza, mkaangalie uhai wa chama katika matawi. Tunaelewana? Lakini mkaangalie uhai wa jumuiya huko chini. Chama ndio mlezi wa jumuiya. Lakini mkaassess wajumbe wa mashina. Tuna taarifa wajumbe wa mashina wengine hawakizi viwango. Leo hii unamfika kwa mjumbe wa mashina unamwambia haya, niitie wanachama wako. Ukipata wanachama 10 wewe shukuru Mungu. Hawa wanachama mnaoniambia hawa, wengine hawa ni hewa. Muende mkamwambie wewe mjumbe wa shina namba 2 una wanachama 75, lete hapa. Na miongozo ipo. Mjumbe wa shina amesema mlete hapa 50 150. Wajumbe wa mashina wengine walipandikizwa wakati wa uchaguzi ili mambo ya watu yaende. Ni hewa. Sasa kwetu kujazana jazana tu, wewe mjumbe wa shina yetu twende twende, hatuwezi. Kama hakuna mjumbe wa mashina akizi, tafuta mwingine aliyokuwa karibu, wajumuishe wale, yule mwingine fyekelea mbali, weka kati. Unaelewa eh? Ehe. Sasa wakati mnashuka mkafanya hiyo kazi. Naeleweka jamani? Naona mmenyamaza. CCM oye! Naambia ukweli, mimi nimesema napiga, mimi napiga kote leo. Ukiamua kama kikao kimekuwa kigumu, unatiririka unaondoka. Lazima tuambiane ukweli. Hatuwezi kwenda hii. Sisi kama mkoa tumeahidi kuwa mitaa itarudi, kata zitarudi. Hatuwezi kurudisha kwa design hii. Hapa kuna mpasuko. Mtatusumbua tu nyie. Sasa kama mimi sijatumbuliwa kule juu kwa sababu nisheka ahadi na bwana mkubwa yule na kutumbua na TV iko pale pale, na mimi nafyeka kwanza huko. Ili akiniambia bwana umefanya nini, naambia a, na mimi nilishafyeka kule kwanza, hebu niwachie kwanza nikamalizie shughuli. Napiga pale CCM oye, rudi kijana kapige kazi. Nakuja tena nafyatua tena huko. Hadi tutaelewana. Kwa hiyo naomba hiyo kamati ya siasa na secretariat muandae hiyo, tupate hiyo taarifa ya ratiba nzima na mlete ripoti. Kama kuna wakati mnaenda huko chini, kama kuna mtu ana shida, kuna sehemu nyingine kamati za siasa zinakwenda kwenye matawi, tawi limefungwa, ni vitu vya ajabu. Yaani katibu wa tawi anafanya tawi ni kama baba yake, anafunga anaondoka.
Tumefika tawi fulani, kamati ya siasa tawi hatujaikuta, halmashauri kuu hatujaikuta, katibu wa tawi shida, andika jina. Baada ya ziara hiyo muandike ripoti, mumpe huyu bwana mkubwa. Sio eleweka eh? Sasa sio ndio sio alafu mnaenda kuleta fitna na majungu, mna mambo yenu huko. Mimi nina vyombo vya taarifa. Mmegombana baa huko, unaenda kumwandika mwenzako. Nikijua wewe ndio unapumzika. Naeleweka jamani? CCM oye!